NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Eneo hili hawa wawekezaji wanapokuja, sawa, wanapoenda ofisi ya NEMC, lakini kubwa zaidi ni kwamba eneo hili linataka utaratibu wa urejeshaji wa maeneo yaliyoharibika. Kwa hiyo mpango wa urejeshaji katika swala zima la machimbo yote lazima kuna mpango wa urejeshaji, na bahati nzuri wataalamu mara ya kwanza walipokuja walishatoa haya maelekezo. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba ninyi wawakilishi waambieni kwamba lile agizo la mwanzo la kuhakikisha ule mpango wa urejeshaji maeneo ambayo yameshachimbwa liendelee, kwa sababu huko chini kuna makazi ya nini ya watu. Bila kurejesha ardhi kama inavyotakiwa kwa mujibu wa matakwa ya kimazingira, tutasababisha majanga makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo mfikisheni salamu mwekezaji wenu kwamba swala zima la maelekezo ya urejeshaji maeneo yaliyoharibika, lakini hata hivyo atapoenda katika ofisi ya NEMC aende na mpango wake, amepanga vipi mpango wake wa urejeshaji hasa katika maeneo ambayo tayari yameshachimbwa. Tunajua kuna ajira za watu wanaendelea kupata ajira hapa, sawa? Lakini tunajua kuna mapato ya nini ya halmashauri yanaendelea kupatikana. Kwa kujali hivyo vyote, kwa kuangalia hivyo, wahusika wafike ofisi ya NEMC wakapate maelekezo sahihi nini wanapaswa kukifanya hapa. Kwa sababu Mheshimiwa DC mwanzo alikuja kutoa wataalamu wangu maelekezo, sawa? Eneo hilo moja. Hata sehemu ya gereji walitoa maelekezo jinsi gani watengeneze gereji, waweke concrete, wahakikishe kwamba wanapofanya service kubwa na ni fundi. Maana ni fundi wa mitambo na magari, ama sio? Maana magari yote yanafanya service. Sasa bahati mbaya inafanywa service katika open, eneo la wazi. Ile nani huku chini ni downstream. Kama kuna madhara ya aina yoyote yanashuka huku chini. Mwisho wa siku ni kwamba wananchi wetu ndio watazidi kuathirika. Kwa hiyo tunataka ajira, jambo la kwanza, tunataka mapato, jambo la pili, lakini lazima tuwalinde wananchi wetu. Manake hata tukisema kama mimi mbunge, kwa sababu tunapata mapato tu, tunataka ajira, lakini hawa wananchi wengine wanatengenezea mazingira ya kupoteza maisha yao. Kwa mfano pale chini unaona kuna nyumba. Sio wote singine watapata maji ya bomba, wengine wana visima vyao, wanapata maji katika vyanzo mbalimbali. Ina maana lazima tuwalinde. Ndio maana wataalamu wangu mwanzo walitoa maelekezo kwamba kuna jambo la kufanya tathmini ya athari kimazingira. Bahati mbaya haijafanywa mpaka sasa. Ndio maana nataka kwamba hawa watu wahusika, wewe bwana nani mhusika, Bwana Bibu, utawaeleza kwamba wanahitajika ofisi ya nini? Ya NEMC. Wafike ndani ya siku 7 hizi, wafike ofisi ya NEMC kwenda kupata maelekezo sahihi. Lakini jambo lingine, maelekezo sahihi mengine yatakuja hata katika swala zima la utengenezaji wa gereji. Walitoa maelekezo lakini hayajatekelezeka yote mpaka hivi sasa. Ambao huo ni utii, yani tuseme ni kama ni kiburi katika utekelezaji wa sheria. Maana wataalamu wanapofika hapa kazi yao kubwa ni kutoa maelekezo. Kama watu wametoa maelekezo karibuni mwaka mzima na hakuna lolote linalofanyika, maana hiyo sasa ni uzembe wa hali ya juu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.